Nimegundua kuna aina nyingine ya utapeli ambao unashika kasi ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Utapeli unaotokana na mtu kukopa pesa kwako, anakuachia hati ya nyumba au ya kiwanja, na matokeo yake wewe unaichukua ile hati ya nyumba unaenda benki kuikopea pesa, na ukienda benki kukopa, benki inapokudai unaacha kulipa mkopo wako, na mwisho ile hati au ile nyumba inaenda kuuzwa. Sasa kama mnakumbuka, tulifanya upokeaji wa malalamiko mengi sana ya wananchi ambao wana migogoro dhidi ya nyumba zao na viwanja vyao, lakini tukaenda mbali zaidi tukafanya zoezi la kuwasikiliza kupitia wanasheria, na tukishia pale tukafika hatua ya kuzuia watu wasiuze nyumba kwa maana ya mnada bila kupita kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, na wao wapate kujiridhisha kama kweli huyo court broker ametokana na mahakama au ni wa benki na ana vigezo vyote, wamefuata taratibu kufikia hatua ya kuuza hiyo nyumba. Katika kesi ambayo tulizisikiliza hapa, nyinyi wenyewe ni mashahidi, kuna baadhi ya benki walilazimika kurudisha hati za nyumba kwa wananchi baada ya sisi kuamua kuyavalia njuga yale ambayo wao waliyafanya kwa kutapeliwa na wajanja. Kwa hiyo leo tumekuja mbele yenu, tunataka tukutane na benki zote 56 ambazo ziko katika mkoa wa Dar es Salaam. Sababu benki zinaibiwa, lakini wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam nao wanaibiwa. Na utapeli huu umefika hatua ya kwamba mwingine anaweza akawa na girlfriend wake, anamrubuni, anaiba hati ya nyumba kwenye nyumba yao, anaenda kuingia makubaliano na benki bila familia yake kujua, na mwisho nyumba inabomolewa au inauzwa, na wananyumba au wanafamilia wanabaki wanapata matatizo makubwa. Tumeona watu wakiparalyze hapa kupata taarifa za kuwa shocked nyumba yao kuingia kwenye mnada wa benki wakati hawana mkopo benki. Tumeona watu wakipoteza maisha, lakini yote imetokana na kuna baadhi ya watu ambao si waaminifu, wanatumia nafasi ya wananchi wasiokuwa na uelewa wa kutosha na hatimaye kuingia kwenye majanga makubwa kama hayo. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, leo ninaomba, ambao ni siku ya Jumamosi, tutakuwa na wiki moja, Jumamosi hii mpaka Jumamosi ijayo, ya kwamba wananchi ambao wana mikopo benki wasioielewa wapeleke taarifa zao kwa wakuu wao wa wilaya, na Jumatatu ya wiki inayofuata tutakutana sisi na mabenki hapa ili kujadiliana kati ya serikali ya mkoa na mabenki namna gani nzuri zaidi wanaweza kukopesha watu hasa kupitia hati za nyumba bila kuathiri mwananchi, lakini wakati huo benki isipate madhara makubwa ya kupoteza fedha zake, kwa sababu ile ni biashara.